Najua mipira ya Kiafrika bwana ina matatizo sana. Vile vitu vilikuwa vishapangwa kabisa. Wahusika wenyewe wanajua kwamba kabla ya mashindano kuanza msimu huu nani awe bingwa. Unaelewa? Sisi tumepambana, si hatuna deni. Mashabiki wote wa Simba Sports duniani kote hatuna deni na timu yetu.
Ndio.
Kuanzia viongozi, wachezaji mpaka mashabiki. Hatuna mpaka na benchi la ufundi. Hatuna deni na viongozi wetu wala na wachezaji wala pamoja na matajiri wetu. Hatuna shida nao kabisa. Sisi tunashukuru bwana, wamepambana kabisa. Mimi nimeridhika. Jana nilikuwa Zanzibar, tulikuwa tunaangalia mechi pale, lakini nimefarijika sana katika mechi ambayo sikuwa na pressure wala sikuwa na shida yoyote kwenye moyo wangu wala sikuwa temper haijapanda.
Ndio.
Ni mechi ya jana.
Kwa unasema kwamba mmenyongwa au?
Yaani mechi ile mbona liko wazi shehe wangu. Lile liko wazi.
Kwa jana mmenyongwa.
Liko wazi.
Na vipi kuhusu lile goli la Aziz Ki kwa Mamelodi?
Sasa shehe ndio yule yule, lakini kuna ile kauli tunasema, unajua sikiliza, ile mechi ya Mamelodi na Yanga African Modern Taarab ile nayo lilikuwa goli.
Kwa hiyo nalo lilikuwa goli.
Lakini sasa ile kiubishani leo Simba na Yanga kuwazogoa nini, lazima vitu kama vile viwepo.
Kwa lile lilikuwa Ndio.
Kwa jana, kwa mechi ya jana, kwa mtu ambaye anapenda football, anapenda michezo, anajua kwamba Simba jana alichokifanya na kijua kakifanya kitu gani.
Ndio, kila mtu anajua hivyo.
Lakini sasa nje ya pale lazima vitu vyote vitokee hivi. Tunaona kama ndugu yetu kachukua keki, sijajua kazaliwa nani, si umeelewa? Ndio vitu kama hivyo. Hii ni furaha yake wenyewe. Tunaona wengine wamepika ubwabwa huko.